Amesema ati Wateso mtaenda laini moja, sio? Hiyo laini ni ya nani? Ni ya William Ruto? Ya William Ruto ashikane na Wetangula. William Ruto akimaliza nafasi yake uongozi ikuja hapa magharibi. Mnataka namna hiyo? Yule mkabila wa Shares mkubwa wa Kenya, si mnamjua? Ameanzisha chama ya shylock. Sasa siku hizi anapambana na kutafuta pesa kwa wamama. Hii pesa tunawachangia. Mimi nawaambia mkiona shylock mpya inakuja Teso, ni ya ule bwana Shares. Nyinyi msiingie kwa hiyo shylock. Mnasikia? Yule jamaa aende ama asiende? Wanasema wako na chama inaitwa United Opposition. Nyinyi Wateso mnaambia hawa divided opposition. Hebu mwambie hawa divided. Hawa wakina Kalonzo Musyoka wataweza kuendesha Kenya? Wile Sutkomba ataweza kuendesha Kenya? Hii uongozi ikija hapa magharibi iko makosa. Huyu muungwana anaitwa Weta anatosha ama hatoshi? Na wacha niwaambie Wateso, ile serikali ya William Ruto inakuja awamu ya pili. Sisi tunasema hapa Teso leo na siku zingine, lazima Mteso apate bendera. Hakuna haja ya kumshughulikia ati Mteso ati kupitia ambassador sijui nini. Leo mpaka Mteso awe minister. Hii ni safari ya kuondoa ukabila Kenya. Huwezi ondoa ukabila na wachanja vile nabii amesema. Inapitia kwa njia ya kupiga kura. Serikali imefungua ama watu ya IEBC wamefungua, nyinyi Wateso mjiandikishe, Wakenya mjiandikishe. Jambo la pili, mambo ya SHA iwe ni lazima kwa sababu serikali imeweka pesa ya matibabu ya bure. Msiwahi kukaa bila kujiandikisha. Mchukulie mambo haya kwa makini. Jambo la tatu, mambo ya ukabila lazima tuisime mara moja. Nyinyi Wateso mtasima mara moja. Na nyinyi mnasema William Ruto kwa sababu amepanua barabara, ameleta maendeleo. Mimi nashukuru kwa sababu ati mpaka mbunge wa Lugari ameshangaa ni university ama KMTC.